Uhali gani mwanafamilia ya Baharia TV, jina langu naitwa Ezekiel Mtewele kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na comment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Unakumbuka kuhusiana na Jaji Warioba mara baada ya kupata nafasi ya kuweza kuzungumzia kuhusiana na uchaguzi wa 2019 2020 kile ambacho kilikuwa kimejiri, na alizungumza kwamba uchaguzi wa mwaka 2019 2020 ulikuwa ni uchaguzi ambao ulikuwa na vurugu, lakini pia haukutendea haki kwa baadhi ya vyama, lakini pia kwa baadhi ya viongozi, kwa sababu ulikuwa na dosari nyingi kweli kweli. Na ikumbuka kwamba Jaji Warioba alikuwa akiibua minong'ono mingi kuhusiana na Chadema pamoja na CCM mara baada ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kuhitaji katiba mpya, huku watu wengi wakiwa wanaweka kama ni ajenda hiyo ambayo asilimia kubwa ya watu wakiwa wanahitaji katiba mpya, lakini pia tume huru ya uchaguzi ambayo Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kilikuwa kinahitaji watu ambao ama wafanyakazi ambao wanafanya kazi kwenye tume huru ya uchaguzi waweze kujiuzuru, ndipo tume iweze kujitafutia wafanyakazi wao wenyewe kuliko kuteuliwa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa X wa Peter Madeleka, yeye ameandika hivi: wakili msomi Jamila Ilomo jana tarehe 3 Mei 2024 alisema maoni yaliyoonyeshwa na Mungu. Vile vile wakili msomi Joseph Sinde Warioba pia ana mtazamo kama huo. Mungu anaendelea kujidhihirisha kwa watu wenye hekima. Kwa hiyo hayo ni maneno ambayo alikuwa ameyazungumza wakili Peter Madeleka, wakili wa kujitegemea huyu, mara baada ya kuweza kuona hiki ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini kuna baadhi ya watu pia wakawa wametoa maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimeendelea hapa. Sema Ira Zumaridi akisema kaongea na Mungu mnamuita ni tapeli. Mwingine anasema ndio maana Samia Suluhu Hassan akamwambia JWTZ wajiandae kwa uchaguzi wa mwaka 2025 maana kuna jambo huko. Mwingine anasema kwa nchi yetu vurugu haitotokea kwani JWTZ ni CCM watupu, polisi CCM watupu. Mwingine anasema naombea na kuwaonea huruma sana kina mama, wazee na watoto kikinuka kitakuwa ni shida sana, maana hata hao polisi hawataweza kitu kwa nguvu ya umma. Mwingine anasema ni kweli kuwa na teknolojia ya habari na mawasiliano digital, kufikiria Watanzania bado ni brain washed, ni kujidanganya kila uchao na kuwa open minded na kukataa kushindwa kuficha kile ambacho kimekubaliwa. Mwingine anasema kumbe wakili anapiga na ramli ndio maana kumbe. Anasema shida kubwa udalali wa forodha na hao wanakuwa wengi wakiongea zaidi. Mwingine anasema CCM kamwe hayataacha hilo maana lina faida sana kwao, acha tuone Mwenyezi Mungu aweze kulipigania hili. Mwingine akasema sio vurugu bali maafa makubwa, dhuluma ya watawala zimefika mwisho. Mwingine anasema nani hajasoma hatuelewi kuwa wakishakuwa mzee anarudi utotoni. Mwingine anasema kuna umri mtu akifika kichwa huwa hakifanyi kazi vizuri. Mwingine anasema safari hii ataijaribu kuja na ballot papers, yajiandae, hatuwezi kupoteza kura, kila mtu atachagua mtu wake na kwa nafasi yake, na kitambulisho cha mpiga kura kisiwe na mipaka, vyote visomane na visomeke kwenye system sawa. Mwingine anasema huu ni mtego, then good thing walionacho CCM, the way have to manipulate people's mind, na ngumu kung'amua if you don't not know the meaning of the house of cards. Mwingine akasema hizo ni dini za kipagani tu, maumbile ya mwanadamu ni lazima yakiri uwepo wa Mungu. Kwa hiyo imani ya dini isiyo na propaganda inapokuwa juu, je, hizi za watu hudai wao ni malaika au akina Makezi wa Kenya au wale wanaoabudu ng'ombe ni dini kweli? Hayo ni baadhi ya maoni ya watu ambao walikuwa wametoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea mara baada ya kuweza kuona kumekuwa na changamoto kubwa sana kuhusiana na hili ambalo linaendelea hususan kwenye upande wa uchaguzi wa mwaka 2025. Mimi naitwa Ezekiel Mtewele kutoka Baharia TV. Usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment na kuweka notification on ili wa kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.